Na watu wanatekwa, wanapotea, inaleta taharuki katika nchi tena kubwa kubwa kabisa, inawapa hofu watu kwenye nchi yao, sio vizuri. Zamani nilikuwa namsikia anasema na Nyerere kwamba lazima nchi iendeshwe kwa mujibu wa sheria. Alikuwa anasema kabla karibia uchaguzi wa 95 aliita pale Kilimanjaro Hotel. Mwalimu alisema tujenge nchi inayoongozwa kwa sheria. Ukiongoza nchi kwa mujibu wa sheria, watu wanakaa kwa amani, wanaijua kesho yao. Kama nchi inaongozwa bila sheria, watu hawajui kesho yao. Unaleta taharuki katika nchi, unafanya watu wasijione wenye ni sehemu ya nchi yao. Sheria haiwasaidii kuwalinda. Kwa hiyo serikali lazima ifanye juu chini kukomesha vitendo vya watu kupotea, havina afya ya utulivu na amani ya mioyo ya Watanzania. Tusiwe wepesi sana kama sijajua nani anafahamu mambo kuteka watu, wengine wanahusisha na vyombo vya dola. Hasa leo kijana ameandika kwa mtandao tu sikubali CCM, unamteka, unasikia kapotea. How come? Sheria zipo. Sheria zipo. Kamata, peleka mahakamani. Nchi inatulia. Watu wanasikia kwa sehemu ya nchi yao. Kwa sababu ukifanya vile hata mawazo mazuri watu wataogopa kuyatoa. Je, nikisema nitatekwa? Ah, nikisema nitapotezwa. Unaita taharuki. Kwa kama kuna sheria za utekaji zimo katika Biblia na kupiga watu, poteza watu zipo hata katika Biblia, lakini nani mlengwa? Je, kweli mtu ambaye amechana picha tu ya rais peke yake ndio mlengwa huyo? Na ameshtakiwa na amelipa fine. Picha ya rais sina iko kwenye magazeti, wanafungia magazeti kwenye nyama, kwenye chips. Ingie picha kwa gazeti, mtu amechukua gazeti ametupa kule picha ya rais. Natoa tu mfano mdogo. Inaleta taharuki, inaleta hofu, na watu kama hawasemi, na nature, asili ya watu ni kusema, ila mnaweka mpaka kusema kwao kusiasiri utulivu, usalama na umoja wa nchi yetu kwa miaka ijayo 7, 8, 9, 10.
Hiki mnachokifanya hapa sasa hivi ni siasa, kumiminisha machozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbavu pumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Unaelewa? Miongoni mwa vitu ambavyo alisema Kambarage, alisema Watanzania wawe wanamwacha, wao wanasema. Wanapoona katiba inavunjwa, sheria zinavunjwa, wao wanasema. Na akasema kama mimi ndio nilijenga nchi ya watu wenye hofu kiasi hichi, Mungu anisamehe. Akiwa Msasani pale, Mungu anisamehe. Kwa watu waseme. Ndio maana wakati ule wa Mzee Mwinyi alihitaji sana kujenga demokrasia, maana ndio alipokea mfano wa vingi. Na ni bwana mkubwa, na watu wasifuate mambo ya John, kwamba John alikataa tuseme. Ile ilikuwa ni neema yake, spirit yake. Naye bado kama angeendelea kuzuia kusema, watu hawezi kuwashinda. Maana walikuwa wameshtuka, miaka yote walikuwa wanasema ghafla watu hawataki kusema. Baadaye wale watu kuna namna wangejiunga kule. Bali kwa ndio tukio wamebutwa sasa. Hivi hatusi kuzungumza.
Kama ni uzalendo,
Baadaye wataungana, lazima
mikanda sio
inategemea na misingi ya watu, misingi ya nchi yao ikoje, kama wameelewa katika misingi ya kuzungumza. Na mifano watu wanaweza kutoa mifano ya kijinga, pengine Rwanda, sijui Uganda, hii mfano kipumbavu. Kwa maana ya bomu la litakao lipuka kati ya Afrika Mashariki, sio Kenya. Kenya inaweza kuwa na amani hata miaka 100 ijayo, kwa taarifa yako. Sio Rwanda, sio Uganda. Sio Rwanda, sio Uganda. Binadamu hata uwape kitu gani, hata wajenge hospitali, mashule, ukiwanyima kuzungumza, hakuna mtu yote amewatendea haki raia wake kama Muammar Gaddafi. Aliwapa kila kitu wa Libya, lakini aliwanyima kusema. Wale wanakuwa mwanya sasa, ule ni ufa maadui za nchi yako wanautumia.
Mipango yenu ni nini ya kuifanya CCM ifanye nini? Kwa sababu ushindi wa CCM hauna Mungu akipenda.
Hili mnalijua? Ushindi wa CCM hamna mpaka Mungu apende. Mungu akijalia. Ushindi wa CCM ni nini? Ni lazima. Ushindi wa CCM ni lazima. Na kushinda ni hata iweje. Kwa hiyo sio Mungu akipenda. Kushinda ni lazima na hakuna Mungu
Iko hivi, umoja wa vijana wa CCM popote mlipo, tutakilinda chama chetu, tutalinda wanachama wetu, tutalinda mali za chama chetu kwa gharama ya damu zetu.
Mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali.
Lakini pia swali la kuumiza moyo ni hili kwamba hivi kweli kosa la mtu anayekuwa CCM ni kuondolewa tu kwenye nafasi aliyopo, au ndio ile ambayo bwana mmoja yule alisema ukiwa CCM hata kama una tatizo na kesi au na jambo kwa mwenyekiti au polisi, tunakwambia tu nenda, lakini ukiwa wa hivi tutahangaika na wewe. Kwa bahati mbaya, kila aliye kinyume cha ubaya wenu mnamwita wa hivi, mtatumaliza. Lakini huenda kabla hamjatumaliza, Mungu ataona inatosha, ataruhusu mmalizane, ama atainua mwovu, atainua waovu watakaotimiza maandiko yasemayo, wae kwa upanga atakufa kwa huo.
Nafasi hii nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 54 kanuni zetu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda naomba nisisome. Mheshimiwa Spika, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS, pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwemo Chadema. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wake, nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Haya, umetoa kabla, hata hivyo waliosimama hawajafika 10.
Wametosha.
Ndo utaratibu wetu, waheshimiwa wabunge, ndio utaratibu wetu ulivyo. Kanuni za kudumu za Bunge, Mheshimiwa Aida Khenani amesimama kwa mujibu wa kanuni ya 54 akieleza kwamba kuna mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, na kanuni ya 54 inazungumzia Bunge kupata nafasi ama fursa ya kujadili jambo la dharura linalokuwa limejitokeza kwenye jamii na ambalo haliwezi kufanyiwa kazi katika utaratibu wa kawaida, na kwa hivyo Bunge kutakiwa kulijadili jambo hilo ambalo linakuwa ni la dharura ili iweze kutoa aidha itoe ushauri kwa serikali au likiazimia basi iwe imetoa maelekezo kwa upande wa serikali. Lakini wakati huo huo kanuni ya 55 inatoa masharti ya jambo ambalo linaweza kutolewa ambayo Mheshimiwa Spika anatakiwa kuyapitia hayo masharti, aone jambo lililotolewa ikiwa linakidhi hayo masharti ya kanuni ya 55 Au la. Sasa waheshimiwa wabunge, mambo aliyoyataja Mheshimiwa Aida Khenani hapa kwa ujumla wake ni mambo mazito, kwa sababu ukiongelea kupotea mtu, kutekwa mtu, kuuawa mtu ni mambo mazito. Hapa ametaja kwamba kuna taasisi mbalimbali zimesema. Mimi taasisi hizo sijazisikia, sijapitia hizo taarifa zao kuona wameeleza kwa sura ipi, na hata kama ningekuwa nimezipitia, ni jambo ambalo kanuni yetu ya 55 inaeleza kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa kwa utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya utekelezaji, serikali huwa inabidi ifanye kazi yake. Ni yale ambayo yanakuwa yako nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama bunge linaona serikali haifanyi chochote, basi inaweza kuchukua hatua hizo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Aida alitoa hoja kabla ya masharti ya kanuni ya 54, wacha ya 55 hayajatimia, lakini nilimwacha afanye hivyo kwa sababu niliona na wabunge wengine nao wameunga mkono. Lakini kanuni ya 54 inataka atoe maelezo, nikishajiridhisha na hii kanuni ya 55 ndo nimpe nafasi atoe sasa maelezo kwa kina, ili bunge liweze kama kumuunga mkono kwa wabunge 10 kusimama au la. Lakini hata hivyo jambo hilo alilolieleza kuhusu utekaji, kuhusu mauaji ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika, basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona, ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama hayo? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55. Mheshimiwa Esther Bulaya.
Kamata haya yaliyoongeleka ni kwa mafumbo. Hata akienda mahakamani kesi watashinda, watashinda, yani kwamba Pauline alikuwa anaenda kunya, Pauline alikuwa anaenda kukata gogo, Pauline alikuwa anaenda kuchimba dawa, eh? Haya yanayo nasema Mungu atakamata vinywa yataongea, na sio vinywa tu vya hawa wa chini chini wadogo wadogo.
Sijui kitu gani. Mimi nasema yule aliishiwa hotuba, aliishiwa hotuba. CCM haiwezi na hatutegemei mbeleko. Kwa hiyo naenda kinyume kabisa na ile kauli ya yule bwana mkubwa kule Longido alisema juzi, alisema sijui machakani, sijui kitu gani. Mimi nasema yule aliishiwa hotuba, aliishiwa hotuba akawa anatafuta maneno yake, sisi hayatuhusu, hizo ni habari zake, ni mazungumzo baada ya habari ya kwake mwenyewe. Hotuba ilimuisha, hayahusiani na Chama cha Mapinduzi. Na ndio tuwataka hata viongozi, panga hotuba yako unapoenda, huo umejipanga, umeandika vizuri, sio kutengeneza sinema na vitu vya ajabu. Tulikuwa mapolini, ulienda kufanya nini? Sisi hatuwezi kwenda mapolini. Yeye alienda kuchimba dawa au alienda kufanya nini? Hayo hayatuhusu sisi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo watu tuwe tunaandaa hotuba, kwa sababu unaweza kuwahutubia watu ukakosa maneno, halafu ndo unaingia katika yale mambo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, mimi ndo msemaji wa Chama cha Mapinduzi, tunawahakikishia Watanzania CCM imejiandaa kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao, na tutashinda kwa kishindo. CCM oye! CCM haiwezi kwenda mapolini kuzurura huko. CCM ni chama kikubwa. CCM ina muundo mkubwa, ina muundo kuanzia mabalozi katika matawi, katika kata. Mabalozi oye! Ilani nzuri imetekelezwa ya uchaguzi, na sasa tuko site tunawaandaa wananchi kwa ajili ya uchaguzi. Hatuhitaji mbeleko yoyote, tutashinda. Tunajua uimara wa chama chetu na tunajua uhai wa chama chetu na taarifa zilizopo. CCM inahitaji ushindi wa heshima. Kama ushindi wa awali, CCM itashinda kwa kishindo. Hapa tunahitaji ushindi wa heshima wa asilimia 99.9.
Ndugu.
Ndugu zangu, naitwa Godliving Godfrey Kisila. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini. Wakati mzee Masaya anashinda na mimi ndo nilishinda mwenyekiti wa vijana, sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Naombeni kura zenu. CCM.
Aisee, kuna vitu vinafurahisha sana. Kwa hiyo alienda kuchimba dawa kama nilivyosema kwenye clip ya jana kwamba watasema ushahidi haupo. Alienda kunya kuchimba dawa mwenyewe kule, alienda kufanya tambiko la nguruwe. Kwa hiyo wale watu waliokutwa wamejeruhiwa kule hatujajua itakuwa baba ndo dawa yenyewe, lakini na huyu mwingine wa chinja chinja na yeye pia watasema hatujui, labda anachinja chinja kuku, ambaye anasema anaongoza kikosi cha machinja chinja, na yeye alikuwa anaongoza kuku, alikuwa anaongoza kikosi cha kuchinja kuku, kikosi cha machinja chinja cha kuchinja nini? Kuku, kula watu, wanyama, kuchinja. Yani alikuwa anaongoza kikosi cha kuchinja nini? Je, na ukiangalia wote wanaoongea, wakishaongea afu wanakuambia CCM oye. Yaani mtu anaongea ubaya afu anakuambia CCM oye. Sasa naomba kula zenu. Sasa unasema kigezo cha kuomba kula ili uwe kiongozi ni uwe unaweza kuwa chinja chinja. Sasa sijajua chinja chinja wa nini? Uwe chinja chinja, uwe mtu wa kupoteza watu, uwe mtu ambaye unaenda mapolini. Wamesema itakuwa alikuwa anaenda kuchimba dawa. Mbona kuchimba dawa? Kwa kweli kuchimba dawa kwa kweli. Kwa kweli kuchimba dawa. Lakini pia Mungu akiamua kukumbua, Mungu akiamua kukumbua, hata ungejipanga vipi, yeye ndo ambaye anakuwa yuko kwenye controller. Yeye ndo ambaye anakuwa amekamata kinywa chako. Utaongea vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hutajua umeongeaje. Kwa nini? Mungu ndiye aliyetaka uongee vile. Ukienda kuna sehemu katika Biblia Zakaria aliona maono. Baba yake Yohana alikuwa hekaluni, alipokuwa hekaluni akaona maono, akaambiwa vile ambavyo atapata mtoto. Lakini yule mtu hakuamini. Na kwa kuwa hakuamini, malaika akamtokea, akamfunga kinywa, akamwambia hutaongea mpaka pale mtoto atakapozaliwa. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anaamua kinywa chako kiongee nini, kiongee au kisiongee, kiongee wapi, kiongee saa ngapi. Mungu ndiye ambaye anaamua. Na ndio maana Suleiman anasema, Mungu naomba unipe hekima nijue jinsi ya kuingia na kutoka kwa watu hao. Yaani nijue nikienda kwa watu hao nitaongea nini, nijue nikiwa naongea nitahutubia nini, nitaongea nini. Kilikuwa kinamtesa, na ndio maana hata malaika alipotokea, Mungu anapomuuliza unataka nikupe nini, omba lolote utakalo, alisema naomba nisaidie nijue kuingia na kutoka mbele ya watu hao. Hakuomba fedha nyingi kama sisi wa leo hapa, hakuomba fedha nyingi, hakuomba maisha marefu, hakuomba vichwa vya adui zake kama sisi wa leo, ambaye akiongea tu ni adui tayari umempa kesi likubwa, kama kina Mbarikiwa, makesi makubwa, kumhangaisha mahakamani huku na huku na kule, ameshinda kesi mara utasikia rufaa imekatwa huku na huku. Jamani, kuongea au kutokuongea, Mungu ndo ambaye anapanga. Kuna wakati Mungu alimwambia Musa, ni nani anayefanya watu kuwa mabubu? Ni nani anayefanya watu waongee? Hivyo Mungu akiwa kwenye control, we jua tu ya kuwa utaongea kile anachotaka yeye, na kama akitaka kukuaibisha basi jua utaibika tu.